Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu dimbani, jina langu naitwa Cisco. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Njoo karibu tukujuze kile ambacho tumekusogezea nyakati hizi kunako meza yetu ya Data Sports. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wa juu wa klabu hiyo wametoa kauli zao, kauli ambazo zinatupa taswira. Taswira gani hiyo? Basi ungana na sisi ili tukujuze kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 25. Mimi pamoja naye Florence Renatus tutakuwa sote hapa tukikujuza kwa umakini mkubwa kweli kweli, lakini nguvu kubwa tukiwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa sababu ukiwa na wao mzigo wako utafika mara tatu ndani ya wiki moja, lakini kama itoshi gharama zao ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Lakini kubwa zaidi bwana, ukifika kule Guangzhou China, ziko saluni za kiume pamoja na za kike kwa maana ya Jaba Barber Shop pamoja na Jaba Beauty Saloon. Sasa utafika, utapokelewa vizuri na utapata huduma nzuri. Kwa nini unakwenda mji wa watu bila kupendeza bwana? Lazima upendeze, ung'are, alafu ndio katikati mitaa ya pale Guangzhou kupitia Jaba. Hakika Jaba amejipanga, wanakuhudumia kuanzia muonekano wako na kisha wanakupatia mzigo mzuri, watakutembeza kwenye masoko na watakusafirishia mzigo wako kwa gharama nafuu mno. Kaka Florence Renatus,
Maelezo aliyonyooka kabisa Cisco, bila kuwasahau Yas.
uko vizuri? Yes.
Siwasahau kabisa Yas.
Yasi huwezi kuyasahau, ni kiboko kabisa.
Na jambo zuri ambalo watu wanapaswa kulifahamu kutoka kwetu ni kwamba hizi router za Yas ambazo tumekuwa tukizitangaza kila siku ziko hapa Data Sports.
Ndio. Yes. Zinapatikana hapa. Yaani unaweza ukamaliza kusema Data Sports ndiyo nini?
Na kitu ndio agent wa uuzaji wa hizi router.
Yes. Official agent.
Yes. Kwa hiyo kwa ambaye yupo jijini Dar es Salaam anaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ambazo zinapita hapo mbele ya skrini yako, ukaja hapo ofisini kwetu Data Sports, ukakutana na Florence, ukakutana na Cisco, ukatembelea ofisi yetu, ukaona namna gani ambavyo tunafanya vipindi, tukapiga story.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Tukapiga story mbili tatu.
Pengine huwa mtu ana ushauri wowote mzuri anatamani kutushauri Data Sports kwa namna ambavyo tunafanya vipindi, unaweza ukakutana na sisi, video za kutosha tutashare, then tutaweka pia katika akaunti zetu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya nafasi nzuri sana.
Yeah.
Unakuja tunafanya biashara, then unaitembelea Data Sports kwa ujumla, unakutana na timu nzima, namna tunavyozalisha vipindi vyetu.
Yes.
Ni sehemu nzuri sana, tunasema ni kama tour. Yaani unakuja kufanya tour, wakati huo unakuja kufanya biashara.
Yes.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Yes, ni jambo zuri na kuwakumbusha.
Bana, maisha ni magumu lakini usikubali kuteswa na internet.
Kauli mbiu ni ile ile. Maisha ni magumu lakini tumemaliza, twenzetu.
Yaani maisha ya kuteswa na internet kutese, wewe ulisikia wapi?
Hapana. Data Sports hayo tumeyakataa.
Bana, sasa ziko kauli za viongozi wakubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tutapita nazo hapa, lakini pia tutajadili kwa pamoja kuzitazama kauli hizo kuelekea dabi ya tarehe 25, mnyama mkali dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Aha, Sawa. Mnyama mkali. Umepagawa nini?
Na kila mtu atapagawa kwa wakati wake, na mimi huenda ndio wakati wangu kupagawa, kwa sababu baada ya kusema mnyama mkali dhidi ya Yanga, nimesema mnyama mkali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Umeanza wewe. Ehe. Okay.
Tafsiri yake, kwa hiyo Simba anacheza na Simba mwenyewe. Je, hii inaashiria kwamba Simba anakwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo, kwa sababu Simba anakwenda kucheza na kivuli chake?
Haya bwana.
Bwana ni hatari Florence Renatus. Lakini kwa haraka haraka tuanze na mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye bwana ni mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ehe.
Mangungu bwana anasema hivi, kwanza hao mashabiki sijawaona wanaosema mchezo wa Kagera ndio mchezo wa mwisho msimu huu, lakini pia ni maoni, huwezi kuyapinga. Maoni ya mtu anaweza kusema sukari ni chungu, wakati sote tunajua kwamba sukari ni tamu, lakini tunapokea maoni na tutatoa taarifa. Huyu ni Legendi Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Liko pia kauli Ahmed Ally, lakini tuanze na kauli ya Murtaza Mangungu kwa uelewa wako.
Kwa nini tusingeziunganisha? Ziunganishe then tumalize kabisa.
Tusiunganishe zote.
Tusiache uondo, tumalize then.
Sawa, Pako anatupitishia Ahmed Ally pia anasema hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi kuu ikitoka unatakiwa kuthibitisha kuwa utacheza ama hutacheza. Ratiba ya ligi ikitoka maana yake maandalizi, unatakiwa kuanza nini? Maandalizi. Tunacheza mchezo wetu wa mwisho kwenye ligi kwa maana nyumbani. Kama kuna lolote kuelekea tarehe 25 tutawaeleza. Huyo ni afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Ahmed Ali, na yeye pia amezungumza hivyo. Florence Renatus, mtazamo wako juu ya viongozi hawa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kauli zao kuelekea Juni 25 Benjamin Mkapa.
Unajua kilichotokea Tokea jana kwenye uwanja wa KMC Mwenge pale kilikuwa kinatupa picha.
Yes.
Usitoke hapo kwenye hizo kauli zao.
Yeah.
Kilikuwa kinatupa picha kabisa ni nini ambacho kinaenda kutokea Juni 25. Nafikiri niliwahi kulizungumza kwenye upana wa issue za PROs, kwa maana ya issue za organization kwa ujumla.
Okay. Very sure. Yes, yes.
Nikaachana na issue za mpira, nikaingia deeply kuelezea issue za organization kwa ujumla.
Okay.
Ukiona mambo kama haya yanatokea huwa yanakuwa yana taswira gani? Ndio maana mimi nikaweka ni kwamba ipo katika delay strategy, lakini pia nikasema ni psychological strategy, kwa maana ya labda Simba wamechelewa kutoa taarifa, wakisubiri muda sahihi wa kuweza kutoa taarifa, lakini pia labda Simba wanafanya hivi kwa lengo la kumtocha mpinzani wao ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, na wao kujiondolea pressure na pressure kuiweka kwa mpinzani wao.
Sawa. Ndio. Yeah. Yes. Okay.
Lakini at the end of the day tunatamani kumuona Simba ana communicate na wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Simba, kwa maana ya mashabiki wa kikosi cha Simba, ili kutengeneza muunganiko mmoja wa nini ambacho kimeamuliwa kama klabu, tofauti na hizo ambazo wameweza kuzungumza.
Ndio. Okay. Sawa.
Mfano, rudia kauli ya aliyozungumza Murtaza Mangungu, afu ni
Murtaza Mangungu. Sawa. Mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alinukuliwa akisema, kwanza hao mashabiki sijawaona wanaosema mchezo wa Kagera ndio wa mwisho msimu huu. Lakini pia ni maoni, huwezi kuyapinga.
Hapo hapo. Umeona hapo? Lakini pia ni so kwenye kauli ya kwanza aliyoisema Murtaza Mangungu, hiyo ni kitu cha kwanza unachukua kwamba walichokisema baadhi ya mashabiki wa Simba ya kwamba mchezo dhidi ya Kagera Sugar ni wa mwisho, manake hayo ni maoni ya mashabiki baadhi wa kikosi cha Simba, sio tamko rasmi la klabu au uamuzi rasmi wa nini.
Ni maoni, hauwezi kuyapinga. Yes. Mchezo wa Kagera ndio wa mwisho. Yes. Cha Simba. La klabu. Wa klabu.
Hiyo ni kitu cha kwanza una noti.
Very sure.
Taarifa inaendelea inasema
Inasema ya kwamba lakini pia ni maoni, huwezi kuyapinga, maana mtu anaweza kusema sukari ni chungu wakati sote tunajua kwamba sukari ni tamu, lakini tunapokea maoni yao na tutatoa taarifa.
Okay. Na tutatoa nini?
Taarifa.
Maanake mpaka sasa hivi to expect kusikia nini kutoka katika kikosi cha okay.
Taarifa. Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mpaka hapo utakuwa unahisi utakuwa umeelewa. Si unanielewa? Kwa katika kauli ya Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba unachukua vitu viwili tu.
Vizuri sana Florence.
Japokuwa humo kuna tunasema kuna maneno fulani ya kisanaa ameyatumia, sijui mtu mwingine anaweza sema sukari ni nini?
Yes.
Ni chungu, wakati wote tunafahamu ni yes, ni maneno fulani hivi
Anasema sukari ni chungu, hadi sote tunaelewa kwamba sukari ni tamu.
tunasema ya kifasihi sana ameweza kuyatumia. Lakini katika kauli ya Murtaza Mangungu unaondoka na vitu viwili tu.
Ndio, ndio.
Kwanza ameheshimu maoni ya baadhi ya mashabiki wa Simba, tumeweza kuyapokea.
Ni kweli. Ni kweli.
Manake ule sio uamuzi rasmi wa klabu ya Simba, ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa wanaamini ya kwamba mchezo dhidi ya Kagera Sugar ndo mchezo wa nini wa mwisho.
Yes, bali ni maoni ya baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba. Wa mwisho, sio, ndio.
Sawa. Lakini mbele anazungumza na kusema tumeyapokea na tutatoa nini taarifa.
Tutatoa taarifa.
Maanake ni kwamba to expect kusikia chochote kutoka katika klabu ya Simba kabla hawajaenda kucheza mchezo husika.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo tunapaswa kukaa tayari kupokea taarifa.
Sawa, sawa. Ndio.
Sasa nenda kwenye kauli aliyoizungumza Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Sasa hii Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, alinukuliwa akisema hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi ikitoka unatakiwa kuthibitisha kuwa utacheza ama hautocheza.
Hapo hapo. Hakuna mahala ambako ratiba ya ligi ikitoka.
Hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi ikitoka unatakiwa kuthibitisha kuwa utacheza au hauchezi.
Yaani ukimjibu hivyo mwandishi wa habari ni kama umemaliza maswali yake yote.
Yes.
Yaani maana yake ni sasa hiyo ndo tunakuja kujidefend.
Kwa sababu si mlikuwa mnauliza waandishi wa habari, mbona mtoe taarifa yoyote?
Kwamba tumejidefend. Kwamba wewe lini uliona ratiba ikitoka tunapaswa kudhibitisha kwamba tunacheza ama tucheze.
Yes. Kwamba tunacheza ama hatuchezi.
Kwa hiyo ile yes, kwa ile pressure ya bwana watacheza wacheze tayari mpaka hapo amesha kujibu kwamba hakuna mahala ambako ratiba ikitoka inaonyesha kwamba si tunapaswa si kudhibitisha kwamba tunacheza au wafanyeje hatuchezi.
Simba na Kagera, yani Simba aseme tucheze mchezo na Kagera, tunacheza. Tumeimaliza. Kuthibitisha kwamba tunacheza ama hatuchezi.
Mbele Ahmed Ally anasema
Yes. Ahmed Ally mbele anaeleza ya kwamba ratiba ya ligi ikitoka maana yake mnaanza maandalizi.
hapo hapo linaweza lisiwe tamko rasmi, lakini ni udhibitisho kwamba Simba ataenda kufanyeje.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Kucheza. Na kupata vizuri Florence.
Wewe rudia alichozungumza Ahmed Ally.
Anasema hivi Ahmed Ally, ratiba ya ligi ikitoka maana yake mnaanza maandalizi.
Yes. Kwa maana yake wameiheshimu ratiba iliyoweza kufanyeje na wapo tayari kwa ajili ya sasa.
Kutoka ya maandalizi.
Angalia ambacho kinakuja kuharibu yote hayo yote aliyozungumza mwishoni.
Anasema hivi, tumecheza mchezo wetu wa mwisho kwenye ligi nyumbani. Kama kuna lolote kuelekea Juni 25 tutawaeleza.
Sasa kama kuna maana yake tutegemee kama kutakuwa na mabadiliko yoyote.
Lolote na lolote. Yes, kwamba tucheze ama nini.
Ila kwa kauli ambazo amezizungumza Ahmed Ally, kwanza ka defend kwa maana ya kajilinda yeye kama afisa habari na kuondoa pressure kwenye klabu yake.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa bwana hakuna mahala ambako ratiba ikitoka eti tunapaswa tukae chini tuanze kuwadhibitishia kwamba tunacheza au tucheze.
Sawa. Lazima useme kwamba unacheza ama ucheze. Sio taratibu.
Maana yake mmeshaelewa kama ratiba ipo, maana yake tunapaswa kufanyaje?
Kucheza.
Kucheza. Hapo anakuwa amejibu kitu cha pili. Lakini mwishoni anasema kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi tutaweza kutoa nini?
Kutoa taarifa.
Taarifa. Yes.
Mangungu anasema tumeyapokea maoni yenu, tutayafanyia kazi na tutatoa nini? Taarifa. Sio, unanielewa vizuri?
Taarifa.
Kwa hiyo ni kauli mbili ambazo ukiziweka katika uwiano unaona kuna namna ambavyo wanatofautiana kwa walivyozungumza.
Yes.
Huyu ukimsikiliza Mangungu ni kama hajathibitisha kama mchezo upo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ametuweka alert kwamba muda wote tunaweza tukapata nini? Tukapata taarifa. Sio, unanielewa?
Taarifa.
Kwa alichozungumza Ahmed Ally ni kwamba Simba wameheshimu ratiba, na maneno mengine ni kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo, ila hawajazungumza direct.
Yeah. Sawa. Yes.
Yaani ni wamekubali kwamba ratiba ipo na wataifanyia nini kazi, ila hawajathibitisha moja kwa moja.
Kufanyia kazi.
Yaani neno ambalo pengine watu walikuwa wanatamani kulisikia ni kwamba Simba tupo tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo.
Sawa.
Ila Ahmed Ally anasema ya kwamba hamna mahali ambako ratiba ikitoka tunapaswa sisi kuthibitisha tu.
Ni lazima utoe taarifa.
Yes.
Yes.
Ila kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kuelekea mchezo husika, basi tutaweza kutoa nini? Taarifa.
Taarifa, yeah.
Sasa hapa ndo unakuja kupata kile chote ambacho nilikuwa nakizungumza tangu ukimya wa Simba ulivyokuwa, sawa, na kuwepo kwa mpasuko baina ya mashabiki wa Simba kwa wanaoamini kwamba mechi ipo na wasioamini kama mechi ipo.
Sawa. Mechi hakuna.
Sio, unanielewa?
Yes.
Katikati hapa kote unahitajika kupata kutoka tamko moja rasmi, sawa, ambalo linatoka kwa klabu.
Moja, yeah. Kwa viongozi, kwa maana ya klabu, ndiyo kaka.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu kauli ambazo zimezungumzwa hazijaenda kufungua
Kufungua kodi
kodi kwa maana yes, Simba yuko tayari kwa ajili ya mchezo.
ya mchezo. Yeah.
Sasa katika kuliwini hili Simba anapaswa kucommunicate. Mimi narudia tena. Yaani kwa namna moja au nyingine.
Kwani Florence Renatus we haujaelewa? Wewe hujaelewa Florence?
Yaani no, Cisco, unajua sisi tunatofautiana kuelewa vitu.
Ndiyo.
Mfano sisi
Lakini nimekuuliza wewe, kwani hujaelewa wewe?
mimi nimeshaelewa. Sasa kwa namna ambavyo sisi mfano tulivyochakatua hizo kauli mbili ni tofauti na ambaye amesoma tu akapita akalike, labda amekuta kwenye page yetu ya Data Sports amelike ameondoka.
Sasa. Ndiyo. Ni kweli.
Sio, unanielewa?
Ni kweli, ni kweli.
Ni tofauti na sisi tulivyokaa kwanza kuzinyambua vizuri hizo kauli.
Sawa.
Ukiziweka katika uwiano haupati neno moja, yani tamko rasmi moja kwamba hawa watu wamezungumza kitu ambacho kinafanana. Kila mtu kazungumza kwa namna yake.
Kwa namna yake.
Tulivyozichambua umeona utofauti wa huyu alivyozungumza pamoja na huyu mwingine alivyofanyaje, alivyozungumza. Sio, unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba at the end of the day hawa watu wanatakiwa kukutana katika njia moja.
Yes. Moja.
Sisi ambao tunafuatilia mpira kwa faida ya mashabiki wa Simba wanatakiwa kupewa taarifa kwamba guys, taarifa iliyopo kwa sasa hivi ni hii hapa kutoka katika klabu yetu. Huu ndio msimamo wa klabu ya Simba kwamba sisi tunaenda kucheza mchezo 1 2 3. Kwa hiyo mashabiki wa Simba jiandaeni kuja katika uwanja wa nini? Wa Benjamin Mkapa.
Okay.
Inafanyika hivi kwa faida ya saikolojia ya wachezaji wenu, kwa sababu wakishafika uwanjani wanawahitaji zaidi mashabiki wenu ili waweze kufanya nini?
Ndio. Mashabiki waweze kufanya vizuri.
Kufanya vizuri. Mimi niliwahi kuzungumza hapa nikasema, hebu take an example kwamba umeenda uwanjani, Yanga wamehamasishana, wamefika uwanjani wanakutana Zimbwe anaingia, sio nani anaingia uwanjani, anakuta uwanja mzima umetapakaa mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Hiyo ni advantage ya kwanza ambayo mpinzani wenu ataiwini nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, okay.
Alafu ndani ya uwanja pengine kutumia hiyo advantage ya nje ya uwanja inaweza ikawa ni faida hata kwenye pitch, akaweza kupata nini? Kupata matokeo. Yaani mpaka sasa hivi kutokuwepo kwa tamko rasmi la Simba, kuna namna moja au nyingine unaona hawajautilia uzito mkubwa sana mchezo husika.
Yeah. Yes.
Ijapokuwa tunafahamu Simba ana maandalizi makubwa sana kuelekea nini? Dabi ya Kariakoo.
Kuelekea dabi ya Kariakoo.
Sawa, lakini watekelezaji wa hao maandalizi, yes, ni wachezaji wa Simba.
Yanga we makini.
Lakini wachezaji wa Simba wanahitaji energy ya mashabiki. Jana nilimsikia kocha Fadlu Davids alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari, akasema tumebakiza mchezo mmoja, ni waite mashabiki wa Simba, sawa, waje watupe nguvu. Sio kauli ambayo unatamani kuisikia tu kwa kocha, unatamani kuisikia kutoka kwa viongozi pia wa Simba, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa pia kuwa vimeanza kufanyika kwa mashabiki wa Simba, tofauti na maandalizi ambayo tunajua yanafanyika kwa kiasi kikubwa sana kwa kikosi cha Simba.
Yes. Cha mnyama.
Si unanielewa vizuri? Kwa sababu Simba wanahitaji mashabiki ili waweze kupata matokeo mazuri kulinganisha na ukubwa wa mchezo ulioko mbele yao.
Yes, yes kaka.
Wakumbuke mechi kubwa duniani kwa Simba ni dhidi ya Yanga. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yeah, yani dhidi ya Yanga. Yani Simba anaweza akamfunga Mamelodi, akamfunga Al Ahly, sio akamfunga nani, akamfunga nani. Lakini Simba asipomfunga Yanga hawezi kujisikia vizuri sana. The same kwa Young Africans. Yani Young Africans moja furaha yake kubwa kwenye msimu ukiisha ni kumfunga nani?
Lazima mfunge mtani.
Mfunga mtani wake. Si unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo ukimya wa viongozi wa Simba na kuwepo kwa taarifa ambazo hazijakaa katika mstari mmoja, kwa maana ya huyu anazungumza hiki na huyu anazungumza hiki, maanake ni advantage kwa mpinzani wenu nje ya nini?
Na kupata vizuri. Ndio kaka. Yes.
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni advantage pia akishafika kwenye pitch, kuna atatumia hiyo advantage ya nje ya uwanja kukuwini pia katikati Katikati ya uwanja. Si unanielewa eh? Narudia tena. We know kwamba Simba anafanya maandalizi makubwa sana kuelekea dabi. Yaani we understand that. Si unanielewa vizuri eh?
Nakupata vizuri.
Yaani ndani ya klabu kuna maandalizi makubwa sana kuelekea dabi. We understand about that.
Anayafanya. Yes, nakuelewa bro.
Si unanielewa vizuri? Hata Yanga analijua hilo.
Nakuelewa vizuri.
Si unanielewa? Lakini hawa wachezaji wanahitaji energy ya mashabiki. Sawa eh?
Yeah.
Yaani sasa hivi taarifa ambayo mfano alivyozungumza Mangungu akazungumza na Ahmed Ally ni watu ambao wameenda njia mbili tofauti kwa namna ambavyo tumeweza kufanyaje kuzinyambua. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
At the end of the day tunahitaji kusikia kitu kimoja ambacho kimeamuliwa na klabu ya Simba kinachowakutanisha sehemu moja, kwamba jamani, tumeamua hiki na hiki, njooni katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwapa wachezaji wetu nguvu ya kufanyaje, ya kupambana.
Nguvu na morali ya kupambana. Yes.
Likikosekana hilo, narudia, ni advantage ya kwanza Yanga ataiwini nje ya uwanja na ataitumia ndani ya uwanja kuweza kupata matokeo. Siku imebaki moja au mbili, tuseme mbili, leo Jumatatu na Jumanne, si ndio?
Yes, Jumatano kinapigwa.
Lakini Jumanne uweze ukafika Jumanne ukamwambia eti mtu aliyoko Mwanza ndo ajipange aje kushabikia, aje mtu aliyoko Pwani, si mtu aliyoko wapi eti ndo ajipange aje aishabikie Simba.
Uongo, uongo, huo ni uongo. Uongo huo.
Maana yake mpaka tulipofika hivi, Simba wanawategemea zaidi mashabiki waliopo jiji la Dar es Salaam kuja kuishabikia timu yao.
Very sure. Ndio.
Hapa tulipoweza kufika. Leo si Jumatatu.
Ndio. Yes.
Zimebaki siku ngapi? Tuseme imebaki siku moja kwa sababu Jumatatu ndo tunaiishi sasa hivi, si ndio?
Yeah. Yes.
Imebaki siku moja. Kwa mpaka tulipofika Simba anawategemea mashabiki wa jiji la Dar es Salaam kuja katika uwanja wa
Siku moja. Kwenda kumpa support mnyama. Florence Renatus, mimi naitwa MC Cisco kwa ajili ya kunipata kwenye shughuli yako, kwa sababu mwakani na shughuli ya kwako ya harusi, jambo ambalo nitaanza kuchangisha michango mapema, na nikiona pesa zimekuwa nyingi kutoka kwa wadau wa Data Sports, huenda tusionane tena mpaka harusi yako itakapopita. Na nitakutafutia MC mwingine kwa ajili ya kukusherehesha. Lakini wewe ambaye uko nyumbani nyakati hizi unanitazama na unataka huduma yangu ya MC, ni rahisi sana, na unanipigia kupitia namba yangu ya simu ya kiganjani ya 0782 055 044.
Aya.
Namba yangu ya simu ni 0782 055 044. Nipigie kwa ajili ya kuweka booking yako. Watu wana book mapema kweli kweli. Cisco, na ruhusa tarehe ngapi? Cisco, na ruhusa tarehe ngapi? Chukua advance hiyo ni kabisa kwenye ratiba yako, na wewe fanya mapema hivyo ili mambo yawe vizuri. Unataka picha nzuri, video nzuri, basi fanya hivyo, booking mapema. Na vipi? Je, unataka tukufungie TV ukumbini kwako? Unataka gari kwa ajili ya maharusi? Weka booking mapema. Kila kitu kinazungumzika. Nipigie tuzungumze tuyamalize. Na unataka pia kutangaza biashara yako ili iweze kuwafikia watu wengi, basi nipigie MC Cisco. Nataka nitangaze bwana biashara yangu kupitia Data Sports ama kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii ili wafikie watu wengi. Karibu, tunafanya kazi hiyo, na ndio maana unaona tunawatangaza watu wengi, matangazo makubwa. Wapo hapa watu wa Yas. Tunawatangaza Yas. Hakuna kampuni kubwa kama Yas Tanzania hii, nayo imekubali kutangazwa na MC Cisco. Wewe ni nani? Usiogope kwa sababu Yas anatangaza na mimi, basi ukasema kwa nini biashara yangu na mimi ndogo ni la. Kila mtu atakula kadri ya mkono wako utakapofika, na utakuja na biashara yako, tutaitathmini, tutakwambia weka kiasi hiki ili tuitangaze. Piga simu usiogope, 0782 055 044. Wale wanaopiga simu saa 10 ya usiku kuniuliza taarifa za Faisal Hussein kweli ama sio kweli, wakati tumeshazungumza, sio sawa, na mimi binadamu pia nahitaji kupumzika. Florence Renatus bwana, ipokea simu saa 10 ya usiku. Saa 10 ya usiku. Mimi bwana, mke wangu mbishi. Mke wangu ananiambia ikifika usiku simu yangu nataka niizime nilale. Ndio ukizima simu kuna matatizo ya kifamilia, iache. Sasa unaacha simu oni saa 10 na mtu anakupigia simu saa 10 ya usiku, serious. Ule bro nilimheshimu kweli ese.
Kumbe ni bro. Sasa.
Halo, mambo vipi poa? Brother, nimeona taarifa yako asubuhi ya kuhusu Feitoto. Hivi ni kweli? Maana nakuamini. Sasa brother, saa 10 ya usiku unauza habari za Feitoto? Kwa mimi sina cha kufanya saa 10 ya usiku brother.
Oh.
Kweli wewe shabiki wangu nakupenda, unanipenda.
Na una mke hawajui nini, una cha kufanya?
Ase.
Una mke usiku afu
Iya alfajiri saa 10. Wewe hujui asubuhi kuna nini?
hujui asubuhi kuna nini?
Mimi nimeoa, hujui alfajiri kuna nini unapiga simu. Hii imeniuma sana bro.
Haya.
Wala nyuma ya kamera yuko pako. Mimi niseme sina la ziada, kwa heri.